ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja baada ya juma moja. Na wakati wa mwisho tulipokuwa tuko pamoja tulizungumzia nukta ya 7, nayo inahusiana na historia ya wakazi wa Palestina. Ni kwamba wakazi walio wakongwe zaidi waliojulikana miongoni mwa walioishi Palestina na wakaipatia maumbile na tabia na hali nchi kama ile ni watu ambao wanaitwa Wakanaani, Alkanaaniyuna. Na hawa walikuja pale au walihamia pale kutoka peninsula ya Kiarabu, the Arabian Peninsula, takriban miaka 4500, miaka 400, 4500, yani kuanzia sasa wakati huo walipohamia imepita miaka 4500. Na hawa na nchi hiyo ikawa inajulikana nchi ya Wakanaani. Na Taurati mbali na kwamba imevurugwa na ikabadilishwa, bado hiyo ardhi ya Kanaani, jina hilo ardhi ya Kanaani inapatikana. Na wananchi wa Palestina walio sasa, hao ni vizazi, ni dhuria ya Wakanaani ambao wamechanganyika na watu wengine, watu wengine wakiwa ni Balastin au Balast au Alfalastiniyun, na makabila wengine, makabila mengine ambayo yalitoka sehemu nyingine, kwa sababu nchi hii imekaliwa na watu wengi, mbali na kwamba watu wao wa asili wamebakia miaka yote hiyo wakiwa wako pale. Baada ya muda walikuja Warumi, wakaja Byzanta, wakaja Wayunani, wakaja Wafursi, wakaja watu wengine, na watu ambao wako pale wakachanganyikana kama ada au kawaida ilivyo, ni watu kuchanganyikana na watu wengine ambao wanakuja. Kisha Palestina, watu wa wananchi au watu wa Palestina ambao ni hawa ambao wengine walisilimu wakati dola hiyo au sehemu hiyo ilipoingia kutawaliwa na Waislamu. Wa Palestina wengi wakaingia katika Uislamu kuanzia mwaka huu wa 15 baada ya Hijra au mwaka 636 miladi, na mpaka sasa wamekuwepo pale, wamechanganyikana na Waarabu wengine, Makureishi na Maansari na wengineo waliokwenda kuishi sehemu zile. Na hakuna zingatio ambalo linatakiwa liwe ni lenye kupatiwa, mbali na kwamba ukoloni wa mamboleo wa Kizayuni umewatoa baadhi ya waliokuwa wakiishi pale kwa mabavu na kwa nguvu kuanzia mwaka 1948. Tukasema tutaangalia baadhi ya haya mabavu na hizi nguvu ambazo zimetumika, mbali na kwamba zile hekaya ambazo tunaambiwa ni kwamba dola hii haramu ya Israeli ndio dola ya pekee ya kidemokrasia katika Mashariki ya Kati, katika sehemu ya Middle East. Lakini ukiangalia sana na ukizingatia, utaona ya kwamba wale wananchi wa asili wa pale ambao wametendeshwa nguvu au kunatumiwa mabavu hawana haki ya aina yoyote ile ya uraia au wananchi. Mbali na kwamba ile kanuni ambayo ilitengenezwa ima mwaka 1948 au mwaka 1949 ya Kizayuni ni kwamba Myahudi yoyote popote atakapokuwa akitaka kurudi nyumbani anapatiwa uraia akiwa airport, ilhali wale wananchi wa asili wanatolewa kimabavu. Tuangalie baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika nchi hii ambayo tunaambiwa ni demokrasia ya pekee katika Mashariki ya Kati. Jambo la kwanza ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawana haki ya ubinadamu. Kuna baadhi ya watu ambao wameishi kule kwa miaka yote hiyo, lakini hawana haki ya ubinadamu, hawana haki ya utu. Na hapa ndio tunamuona Chief Rabbi, mwanachuoni mkubwa aliyotangulia, yani Rabbi, mwanachuoni wa Kiyahudi katika dola hii haramu, ambaye ndiyo alikuwa Chief Rabbi wa dola haramu ya Israel, akiitwa Abraham Shapira, anasema ya kwamba Jews rights override non-Jewish right. Haki za Mayahudi ziko juu kuliko za wengineo. Na ndiyo hata hao Mayahudi pia wana tabaka yani. Si kitambo wale Mayahudi ambao walifalasha, Mayahudi wa kifalasha waliokuwa airlifted wakatolewa kule kupatiwa haki yao katika ardhi ya Palestina, pia hawana haki ambao wanapata Mayahudi wa kizungu, ima Mayahudi waliotoka Russia au wanatoka Marekani au wanatoka bara Ulaya, Uingereza na sehemu nyingine. Hawa haki zao ziko juu kuliko wengine, hata kuliko kati yao ya Mayahudi. Wale Mayahudi ambao wanatoka Afrika haki zao ni ndogo zaidi kuliko wengine. Na ndiyo kuna wakati kulikuwa na mzozano na mgogoro mkubwa katika Knesset. Knesset ni bunge ambalo la Mayahudi ambalo liko katika dola haramu ya Israeli. Mzozano huu, mgogoro huu ulitokana na nini? Ulitokana na kutaka bunge lilikuwa linataka kujadili definition ya human dignity, heshima ya kiutu, heshima ya binadamu ni nini? Sasa lau wangekuwa ni wenye kuijadili, basi kuna watu ambao wangetoka sasa wakitaka huu utu au huu binadamu wapate. Kwa hivyo bunge likakataa kwa kusema tu ibara moja ya kwamba non-Jews have no dignity or honor. Non-Jews, wasiokuwa Mayahudi ambao wanaitwa kwa lugha yao wanaitwa Magoyim. Magoyim yani ni wasiokuwa Mayahudi. Hawa ni kama punda wanasema. Kwa wao tunachukuliwa ni kama punda. Yani asiokuwa Myahudi yoyote anachukuliwa na Myahudi kwamba ni punda yeye. Lakini tuko katika sura, tumevishwa tu sura za binadamu, lakini sisi ni punda yani. Anasema wasiokuwa Mayahudi hawana dignity, hawana hadhi, wala hawana ona, hawana heshima. Kwa hivyo hawafai kuheshimiwa wala hawafai kuwa na hadhi ya aina yoyote. Na ndiyo kwa minajili hiyo wale wasiokuwa Mayahudi, mbali na kwamba ile ni nchi yao au ni sehemu yao, kuanzia jadi na jadi na jadi kihistoria, hawakupatiwa haki yoyote, hawakupatiwa uhuru wowote wa kibinadamu, na hawajapatiwa himaya yoyote, ima kwa nafsi, sehemu za ibada, nyumba, miti, kila kitu yani.
Na hapa ndipo tunaona ukiangalia misikiti ambayo imevunjwa katika nchi, katika dola hiyo, au misikiti ambayo imefungwa si kwa sababu ya corona, imefungwa kwa sababu tu Mayahudi hawataki wasiokuwa Mayahudi wawe na sehemu za ibada. Kwa hivyo kuna misikiti mingi imefungwa, kuna wenye kuabudu pia wanawekewa vikwazo, si kila mmoja anaweza kuabudu anapotaka, hususa katika misikiti ambayo ni mikongwe zaidi kama Masjid al-Aqsa au Masjid Ibrahimia ambayo iko Khalil, msikiti wa Aqsa ambao uko Al-Quds, au Masjid Ibrahimia ambao uko Khalil. Hii ni misikiti ambayo kuna restrictions, kuna pingamizi, kuna vizingiti na pingamizi fulani. Na katika hii misikiti miwili Aqsa na Masjid Ibrahimia, mtu yoyote ambaye umri wake ni chini ya miaka 35 haruhusiwi kuingia, hata ikiwa ni mkazi wa Al-Quds. Tuseme Al-Quds ni Nairobi, na msikiti wa Al-Quds ni huu, msikiti wa Jamia ndio kwa mfano ndio msikiti wa Al-Quds. Sasa ile milango yote ambayo inazunguka misikiti hii, msikiti huu unakuwa mandi na askari wa Israeli. Huwezi kuingia mpaka utoe kitambulisho. Unatoa bitwaka yako, kitambulisho. Unaangalia wewe umezaliwa lini? Umezaliwa kabla ya 1986. Unaambiwa mamnuu, yani tafuta msikiti mwingine ukaswali, lakini si Masjid al-Aqsa. Au ukiwa uko Khalil unataka kuswali katika Masjid Ibrahimia, wewe umezaliwa baada ya 1986, unaambiwa samahani, tafuta sehemu nyingine ukaswali, lakini hapa mamnuu, hapa hukubaliwi wewe kuswali. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ana miaka chini ya 35 haruhusiwi kuswali. Mbali na kwamba wale wanaotoka sehemu nyingine, hususan siku ya Ijumaa, ikiwa unataka kuswali Al-Quds, unatoka pengine Tulkarem, au unatoka Nablus, au unatoka Khalil, au unatoka Ramallah, au unatoka Haifa au Yafa, miji hii ambayo ima iko Gaza au miji ambayo iko katika Dhafa al-Gharbia, basi wewe unaambiwa leo huwezi kuswali hapa, labda uje siku nyingine na umri wako ukiwa ni miaka zaidi ya 35. Na katika mwaka wa 2002 kwa mwaka mzima katika mji wa Nablus misikiti yote ilifungwa kwa oda ya dola haramu ya Israeli. Misikiti yote, kila mmoja aswali nyumbani. Si kwa sababu ya corona serikali imefunga, ni kwa sababu tu mtu ameamua au serikali haramu imeamua ya kwamba nyinyi hamwezi kuswali katika misikiti ambayo ni yenu. 2002, na Nablus ni miongoni mwa miji mikubwa ambayo iko katika Dhafa al-Gharbia au West Bank yani. Kisha kuna misikiti katika utafiti ambao umefanywa, kuna misikiti kadhaa, misikiti ambayo imepata uadui na ikaingia katika hali moja miongoni mwa hali kadhaa. Hali ya kwanza ni kwamba msikiti unabadilishwa unakuwa ni synagogue. Kwa hivyo ikiwa msikiti umebadilishwa umekuwa ni synagogue, ni kwamba Mayahudi peke yake wanaweza kwenda kufanya ibada. Kisha kuna misikiti ambayo imevunjwa kabisa to the ground yani, na hakuna kibali, hakuna permit ya kuweza kujenga tena. Haikubadilishwa kuwa synagogue, lakini hakuna msikiti tena, wame erase, wamefuta ile. Hiyo ni hali ya pili. Hali ya tatu, kuna misikiti ambayo imebadilishwa imekuwa mabaa. Najua pengine hii inaweza kuwa ni shock yani. Dola kama dola ile bwana inaweza, demokrasia ya pekee katika Mashariki ya Kati inaweza kufanya hali hiyo, lakini hali hiyo ipo. Au zinabadilishwa, msikiti unabadilishwa ukawa ni sehemu ya kuweka wanyama. Msikiti upo, lakini ndani kuna fugo wanyama, ndani kunawekwa wanyama. Hizi ni hali ambazo zinatokea kila uchao. Na miongoni mwa misikiti hiyo ambayo inafahamika, misikiti 15 imebadilishwa imekuwa ni masinagogue. Misikiti 40 imevunjwa kabisa to the ground level, yani imekuwa ni kama kiwanja tu. Misikiti 40 hiyo. Kisha kuna misikiti 17 ima imebadilishwa imekuwa ni mabaa, msikiti umekuwa ni baa, msikiti umekuwa ni hoteli, Msikiti umekuwa ni makavazi, museum, au msikiti hii 17, yani miongoni mwao ni ile ambayo imefanyiwa mabaa, miongoni mwao imekuwa ni hoteli, miongoni mwao imekuwa ni kuweka wanyama, miongoni mwao imekuwa ni makavazi, museum yani. Hii ni hali yani, hali ambayo inajulikana, hali ambayo ipo, hali ambayo ipo. Kisha kuna mwaka si mbali, nafikiri miaka 15 au 20, walikwenda hasa wakasema huu msikiti sasa Masjid Ibrahimia ambao uko Khalil, sehemu ambayo aliishi Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Na huu msikiti wakazi wa sehemu ile wakaupatia jina la Nabii Allah Ibrahim. Walikwenda kinguvu na wakaupatisha msikiti. Sehemu moja synagogue, sehemu moja bado tunawaruhusu, mbali na kwamba kuna vizuizi na vikwazo, lakini tutawaruhusu wale wakongo wenu wawe ni wenye kuswali katika sehemu hiyo ya nusu. Kisha si hivyo tu, yani kunapatikana mara nyingi ya kwamba hususa katika Masjid al-Aqsa wanaweza kuamua tu, leo bana khatibu leo hawezi, haruhusiwi hata kuingia. Sijui kama siku ya siku serikali ya Kenya ikaamua ya kwamba khatibu leo nani? Ni imamu wa jamia Sheikh Swaliu, leo hatumruhusu kuingia kutoa khutba. Tutachukulia vipi? Mnataka kutuingilia hata katika ibada. Yule tunayemtaka ambaye ndiye imam rasmi awe atazuiliwa na serikali, hili linaweza kuwa ni jambo kubwa, lakini hili ni jambo la kawaida sana katika dola ya Israeli, kama ilivyotokea mwaka 2004 Sheikh Ismail na Wahda ambaye alikataliwa kuingia katika msikiti kutoa khutba. Ilibidi yule shekhe mwingine au imamu mwingine ambaye tayari alikuwa ameingia ndiyo a take over sasa awe ni mwenye kutoa khutba siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2004. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara, waman adlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Nani aliyedhulumu zaidi, aliyedhalim zaidi kuliko yule ambaye anawakatalia, anawakataza watu misikiti ya Allah kuendani kunataja jina lake, na wakawa wanakimbia, wanafanya haraka upesi kuweza kuiharibu hii misikiti kwa njia moja au njia nyingine. Na si hilo tu, ufisadi ambao unaonekana katika ardhi si mdogo, katika ulimwengu kiujumla na katika ardhi ya Palestina khasatan. Tutatoa baadhi ya mifano ili kipengele hiki au fakra hii iwe ni yenye kueleweka. Mwanzo katika ufisadi wa ardhi na katika sehemu au nchi ya Palestina hasa ni yahdimul buyut, wanavunja nyumba. Mtu ikiwa ana ujasiri wa kuvunja msikiti anaweza kuacha nyumba kweli? Mtu akiwa anaweza akawa na ujasiri akavunja msikiti, akawazuilia watu wasiingie katika misikiti, akaibadilisha misikiti kuifanya mabaa. Nyumba ya mtu tu hohe hahe, maskini, hana mbele hana nyuma, hana mtu wa kumtetea, wataiacha kweli? Na hilo ndilo linalopatikana na takwimu ambazo zimetolewa na komiti ambayo inaitwa Al-Haraka Al-Israiliya dhidi hadm al-buyut, haraka ya Kiisraeli, yani movement ya Kiisraeli ambayo iko dhidi, iko against, yani hii ni komiti ambayo iko against nyumba kuvunjwa. Inaleta takwimu, statistics. Wanasema kuanzia mwaka 1948 dola ile haramu iliposimama, nyumba 130,000 zimevunjwa to the ground.
Si nyumba moja, si nyumba mbili, si nyumba tatu. 130,000 houses ambazo zilikuwa na occupant, zilikuwa na nyumba, zilikuwa na watu, zimevunjwa. Hawa watu waende wapi? Kwa hivyo watu hawa wanakuwa wanalazimika, hata ikiwa hatalazimishwa na serikali, kwa sababu yenye kutoa permit ya ile nyumba kujengwa ni nani? Ni serikali haramu ya Israeli. Utakwenda mahakamani hutapata haki yako yani. Sasa ukitopata haki yako ya kuweza kujenga sehemu ambayo funguo watu wamepasiana kwa zaidi ya miaka 1000, nyumba ile inajulikana ni nyumba ya familia fulani, leo inavunjwa, unaambiwa hakuna kibali cha kujenga. Kwa hiyo huwezi kuijenga ile nyumba tena upya. Na saa nyingine hata ukipatiwa kibali, pesa ziko wapi za kuweza kujenga? Kwa hivyo baada muda ile nyumba inakuwa taken over na Wazayuni, na ndio wanajenga mustautanat, wanajenga settlement, wanajenga makazi ya walowezi katika juu ya ardhi za wenyewe. Kisha katika takwimu walizotoa kwamba kuna vijiji 530 zilizofagiliwa. Kuna vijiji 530. Vijiji 530 vimevunjwa. On their site, kwenye hivi vijiji vimejengwa settlement, vimejengwa nyumba au zimekuwa zimebadilishwa, zimekuwa ni mahali pa Wazayuni kuishi yani. Na katika mji wa Al-Quds kuna nyumba 350 zilizovunjwa, hususa katika zile maeneo yale mujawara au zile kota ambazo zinajulikana kama hizi ni kota za Waarabu. Hii ni sehemu ya Waarabu. Na hii sehemu ya Waarabu iliingia vipi? Sehemu yote ilikuwa ya Waarabu. Sehemu yote ilikuwa ni Wapalestina. Miongoni mwao Waislamu na Wakristo. Kwa sababu ndio sehemu ambazo tukufu kwa Waislamu na Wakristo, na Mayahudi pia wanasema wana sehemu zao tukufu mazuuma wanazodai yani. Lakini katika area hii walijaribu yani zile vitongoji vile kina Deir Yasin, kina Sheikh Sai ndio inakuja Sheikh Jarrar. Sheikh Jarrar ni kitongoji ambacho kilianzishwa, kitongoji ambacho kiko kinazunguka Al-Quds, kilianzishwa na Sheikh Jarrar. Sheikh Jarrar huyu alikuwa ni tabibu wa Salahuddin kuanzia mwaka 1187 na kuonyesha mwaka 48 kwamba Mayahudi hawakuwa na chochote. Ni barua ambayo imeandikwa na Daktari Dr. Chaim Weizmann. Daktari Chaim Weizmann ambaye aliandika baada ya Mwingereza kuwa chini ya himaya ya Mwingereza. Alimwandikia mke wake katika, naye alikuwa huyu ni rais wa International Zionism akiishi wakati huo Uingereza yani. Alimwandikia barua mkewe 1918. Sina budi kusimama hapa, lakini hii barua yaliyoandikwa katika hii barua ya Daktari Chaim Weizmann tutakuwa ni wenye kuizungumzia kabla kwenda katika maafa mengine ambayo yanatokea katika sehemu ile. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.